بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Hii ni majlisi ya tano katika mwendelezo wa kudurusu kitabu Siyam kutoka kwenye Umdatul Ahkam. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka 1444 min alhijrati an-nabawiyya, sawia na tarehe 7 mwezi wa 3 Machi mwaka 2023 miladia. Ni takriban siku 14 au 15 zimesalia ili uwadie mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa lugha nyingine ni wiki mbili, ni siku chache mno zilizosalia. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini. Lakini kadhalika kwa baadhi yetu leo huenda ikawa ni tarehe 14 kwa wale wa muandamo wa kitaifa, na wengine huwa na kawaida mchana wa leo wanafunga na usiku wa leo wanakesha kwenye sala na kiamu cha usiku, wakiamini kwamba mchana wa nusu ya Shaaban una upekee, lakini kadhalika usiku wa nusu ya Shaaban una upekee. Haya yote hayajathibiti katika mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna funga maalum ya nisfu Shaaban wala hakuna kisimamo maalum cha nisfu Shaaban. Kwa hiyo yule ambaye alidhamiria kufanya hivyo atambue kwamba hilo si katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Zimekuja baadhi ya hadithi kwamba unapokuwa usiku wa nusu ya Shaaban, Allah azza wa jalla huwasamehe waja wake wote isipokuwa watu wa aina mbili, almushrik walmushahin, mshirikina na mtu mwenye chuki dhidi ya mwenzake. Hizi hadithi baadhi ya wanachuoni wamezidhoofisha wakasema si katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na baadhi ya wanachuoni wamezipa nguvu hizo hadithi, lakini pamoja na hivyo wakasema hadithi hazina maelekezo yoyote kwamba kuna ibada maalum inatakiwa ifanywe mchana wa nisfu Shaaban au kuna ibada maalum inatakiwa ifanywe usiku wa nisfu Shaaban. Kikubwa hadithi zinatuhimiza ndani ya mwaka mzima tuepuke ushirikina, katika maisha yetu yote tuepuke ushirikina. Lakini kadhalika hadithi inatuhimiza tusafishe nyoyo zetu, tusiwachukie ndugu zetu, tusiwatenge ndugu zetu bila sababu yoyote ya kisheria. Baada ya kuyasema haya, turudi katika maudhui yetu, babu as-saumi fi safar. Leo tunaanza chini ya mlango huo tukiwa bado tuko kwenye kitabu siyam, babu saumi fi safar. Na hapa tutasoma hadithi kadhaa kwa sababu hadithi zake ni fupi fupi. Baada ya kusoma hadithi 4-5 hivi tutazikusanya, alafu tutoe baadhi ya ahkam zinazohusiana na hadithi hizo. Naam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 81 بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أأصوم في السفر؟ وكان كثير الصيام. قال: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر.
Barakallahu fik. Hii ndiyo hadithi ya kwanza katika mlango huu, babu saumi fi safar, mlango ambao unazungumzia funga kwa msafiri, kufunga kwa yule aliye safarini. Hakika katika mambo yanayoakisi wepesi wa dini ya Kiislam, sheria ya Allah Azza wa Jalla, ni pamoja na ruhusa aliyoruhusiwa msafiri kuacha kufunga kama alivyoruhusiwa kwa kufanyiwa wepesi kupunguza sala na kukusanya sala.
Na ukisoma aya ambazo zinazungumzia masala ya funga katika Suratul Baqara, baada ya Allah azza wa jalla kueleza kwamba mgonjwa na msafiri hawa wana dharura zinazowafanya waache kufunga, lakini watakuja kulipa siku walizoziacha pale ambapo dharura zao zitakuwa zimemalizika. Baada ya Allah kutoa ruhusa hiyo kwa msafiri na mgonjwa, akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Suratul Baqara aya nambari 185. Yuridu Allahu bikumul yusra, kwa hizi ruhusa ambazo Allah kazitoa anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni uzito. Na kwa kuwa safari tayari yenyewe ina tabu, ina uzito, na kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-safaru qit'atun min al-adhab, hakika safari ni kipande cha adhabu, ni kipande cha mateso. Ili mtu au msafiri asiwekewe uzito juu ya uzito, ile safari yake inatosha kuwa tabu. Sawa anasafiri kwa gari private car au gari ya umma au wasafiri kwa ndege, madamu ni safari ina sehemu katika uzito. Unaiacha familia yako unakwenda ugenini, unauacha mji wako unakwenda ugenini, hata kama ni safari ya siku moja tayari ina maana ya adhabu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla kwa kuwatakia wepesi waja wake, kwa yule ambaye ni msafiri, basi ana ruhusa ya kuacha kufunga mchana wa Ramadhan, na pale ambapo safari yake itafika ukomo akapata wasaa wa kulipa, ana wajibu wa kufanya hivyo. Na Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika ameitangaza ruhusa hiyo kwenye hadithi kadhaa. Miongoni mwa hizo aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, laisa minal birri siyamu fi safar, laisa minal birri as-siyamu fi safar, wal hadithu akhrajahu shaykhan, si katika wema kufunga mtu ambaye yuko safarini. Na taban tutakuja kuona baadhi ya ahkam zinazohusiana na safari. Ni safari gani mtu ambaye anaruhusiwa kuacha kufunga, kwa maana ni kilomita ngapi? Kwa mfano kama tutakuja kwenye hesabu za kilomita, je, ni uzito wa aina gani ambao unampa hiyo ruhusa? Bimaana msafiri anayetumia ndege na msafiri anayetumia lori, la shaka tabu zao ni tofauti. Je, wote hawa wanaruhusiwa kuacha kufunga ama vipi? Haya yote tutakuja kuyaona baada ya kuzipitia baadhi ya hadithi. Tuanze na hadithi ya kwanza ambayo imesomwa an Aisha radhiallahu anha, inasimuliwa kutoka kwa Bi Aisha mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, anna Hamzata ibn Amr al-Aslami, kwamba Hamza ibn Amr al-Aslami radhiallahu ta'ala anhu qala lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema siku moja kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, aasumu fi safari, je, naweza kufunga nikiwa safarini? Wa kana kathira siyam, na huyu bwana masha Allah alikuwa ni mwingi wa kufunga, alikuwa ni mwingi wa kufunga. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, utakavyo, ukitaka funga, ukitaka fungua. Lakini kama tulivyoeleza, yule ambaye atachukua ruhusa ya kufungua atambue kwamba hizo siku alizofungua itakuwa ni deni juu yake, atakuja kuzilipa mara baada ya mwezi wa Ramadhan kumalizika. Kwenye hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza na jambo kubwa, arrukhsatu fil fitri fi safar, ruhusa ambayo imetolewa na sheria mtu kufungua au kuacha kufunga anapokuwa safarini. Aidan, faida nyingine tunayoipata, atakhyiru baina as-siyami wal fitr, kumetolewa khiari, inategemea na msafiri mwenyewe. Je, anapata uzito kwenye kufunga afunge, anapata uzito kwenye kufunga aache kufunga. Na taban tutakuja kuyaona haya masail bitafsili. Je, ruhusa hii iliyotolewa ni lazima kuifanyia kazi au una khiari kwamba wewe ni msafiri? Je, kwa sababu ni msafiri haramu kufunga, au ukiwa msafiri unachagua lile ambalo lina wepesi na wewe? Wanachuoni wameyazungumza haya kielimu, tutakuja kuyaona zaidi, lakini hapa tunatoa faida kwa mukhtasar. Aidan, miongoni mwa faida zinazotajwa katika hadithi hii Ni fadhila na ubora wa huyu sahaba ambaye ni Hamza ibn Amr al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu. Katika mazuri yake yaliyotajwa kwenye hadithi hii, wa kana kathira siyam, alikuwa ni mwingi wa kufunga. Yani miongoni mwa ibada ambazo Allah azza wa jalla alimfanyia wepesi ilikuwa ni ibada ya kufunga. Wannasu mutafawitun fi hadha albab, na watu wametofautiana katika mlango huu. Yani kila mmoja Allah amemfanyia sahali kwenye ibada fulani ambayo huenda ibada hiyo si sahali kwa mwingine. Kuna yule ambaye amezoea kufunga kiasi ya kwamba kwake ni kawaida. Alhamis na Jumatatu imekuwa kama vile automatic, kiasi ya kwamba yani hata siku akiamua sifungi anajiona sio yeye. Na kuna mwingine kwenye ibada ya funga bwana, hata ukimsimamia kwa bunduki hawezi. Hiyo Ramadhani yenyewe inamtoa jasho. Lakini huyu huyu ambaye ibada ya funga inamtoa jasho, inawezekana Allah kamfanyia wepesi kwenye ibada ya kutoa, mwepesi mno kwenye kutoa. Na inawezekana mwingine kwenye kutoa ni jiwe, lakini ukija kwenye sunna hizi kablia na baadia, Masha Allah, yuko vizuri. Na kuna mwingine kwenye kablia na baadia mzembe kweli kweli, lakini qiyamul laili, Allahu akbar, humtoi kwenye qiyamul laili. Wa hakadha. Na hivi katika hali ya kawaida ndivyo watu walivyo. Kwa hiyo huyu bwana Hamza ibn Amr al-Aslami katika ibada ambazo Allah alimfanyia wepesi ni ibada ya funga. Leo angalia, ukija Uswahilini ibada nyepesi kwa Waswahili ni ibada gani? Ni hii hii ya funga, japo sio funga za sunna, funga ya Ramadhani. Yaani Uswahilini ni aibu sana kama ufungi Ramadhani. Kwao we funga tu, hata kama uswali we funga. Hii ni kobe unakula mchana wa Ramadhani, aibu sana. Ndio maana ibada hii ya funga Uswahilini imekuwa ni ibada ya kawaida, na kusudia funga ya mwezi wa Ramadhani. Almatlub, kinachotakiwa, fattaqullaha mastata'tum, watu wamche Allah azza wa jalla kadri ya vile wawezavyo. Ibada yoyote ambayo unaweza ukaifanya, ifanye ibada hiyo madamu iko ndani ya uwezo wako. Lakini pia angalizo, siku zote wanatuambia ahlul ilmi katika mlango wa nasaha, la taghliq baban lilkhairi fatahahu Allah, usiufunge mlango wa khairi ambao Allah kaufungua. Mara nyingine watu huuliza ndani ya Ramadhani, Sheikh, kuna mtu anafunga lakini haswali, nini hukumu yake? Mara nyingi utasema funga yake batil, si ndio tunakokwenda huko? Sababu funga ndiyo amali ya kwanza ambayo mja atahesabiwa siku ya Kiyama, bimaana sala. Sala ndiyo ibada ya kwanza ambayo mja atahesabiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo anayefunga alafu haswali, huyu anajitabisha tu. Lakini hili ni jibu la kubomoa, sio jibu la kujenga. Jibu la kujenga ni lipi? Shekhe, nini hukumu ya mtu ambaye anafunga lakini haswali? Jibu sahihi ni nini? Hukumu yake haswali. Anafunga lakini haswali, hukumu yake haswali. Khalas. Yani usimtoe kwenye hii funga ambayo tayari Allah kamfungulia, muache aendelee huko, jaribu kumfungulia milango mingine ya khairi na ucha Mungu. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu.
الحديث الثاني والثمانون بعد المئة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم.
Qala an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, inasimuliwa kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie, sahabiyun jalil aliyemtumikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam takriban miaka 10 katika mji wa Madina. Sehemu nyingi katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam amepata fursa Anas ibn Malik ya kusimulia maisha ya Mtume. Anasema kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tunasafiri wakati wa mfungo taban na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falam yaib as-saimu ala al-muftiri wala al-muftiru ala as-saim, haikutokea aliyefunga akamtia dosari aliyefungua tunapokuwa safarini.
Wala haikutokea aliyefungua akamtia dosari aliyefunga, bimaana labda mfungaji akamwambia ambaye hajafunga, umefanya makosa, kwa nini umefunga? Akamwambia ambaye hajafunga, kwa nini hujafunga? Au yule ambaye hajafunga akamnyoshea kidole cha lawama aliyefunga kwamba kwa nini unafunga ili hali tumeruhusiwa kuacha kufunga. Kwao ilikuwa ni hali ya kawaida, awezaye kufunga anafunga, asiyeweza kufunga anaacha kufunga. Na hata anayeweza kufunga akiamua kufungua, madamu ni mlango wa ruhusa, anafungua na wala hakuna aibu, hakuna ubaya katika hilo. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii kwa mukhtasari, jawazul fitri fi safar, ni kufaa kufungua kwa yule aliye safarini. Aidan miongoni mwa faida, iqraru nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashabahu ala siyami wal fitr fi safar, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuwakubalia masahaba zake wafanye lolote wanapokuwa safarini. Anayetaka kufunga afunge, anayetaka kuacha kufunga ruhusa hiyo anayo. Na hii inaonyesha kwamba yote mawili haya yanafaa. Msafiri akiamua kufunga vizuri, akiamua kuchukua ruhusa kadhalika vizuri. Naam, hadithi inayofuata.
الحديث الثالث والثمانون بعد المئة عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان في حر الشديد، حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة.
An Abi Darda radhiyallahu anhu, inasimuliwa inapokelewa na Abu Darda radhi za Allah zimfikie, qala, amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Ramadan, tulitoka na Mtume alayhi salatu wassalam mwezi wa Ramadan, bimaana walisafiri na Mtume alayhi salatu wassalam mwezi wa Ramadan, fi harrin shadid, kipindi cha jua kali mno. Na jua kali la ardhi zile za jangwani linakuwa jua kali kwa maana ya jua kali. Hatta in kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har, mpaka ilikuwa inatokea mmoja wetu anaweka mkono wake juu ya kichwa chake ili ajikinge na joto. Yani jua jinsi lilivyokuwa kali, eti mtu anaweka mkono juu ya kichwa ili azuie jua angalau lisigonge sana kwenye utosi, maana mkono hauwezi kuzuia jua kihivyo, jua kali la namna hiyo, wenyewe pia utaungua, lakini nafuu kuungua mkono kuliko kuungua paji la uso au kuungua utosi. Hii inaonyesha jinsi jua lilivyokuwa kali. Wama fina saimun, na katika hali hiyo hapakuwa na yoyote aliyefunga miongoni mwetu, illa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam na mwingine alikuwa ni Abdullah ibn Rawaha. Bi maana waliosalia wote walikuwa wamefungua na wametumia ruhusa hiyo. طيب, tusome hadithi tena ya nne, alafu tuone mukhtasari wa baadhi ya ahkam zinazohusiana na hadithi hizi. Naam.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه، فقال: ما هذا؟ قالوا: صائم. قال: ليس من البر الصيام في السفر. وفي لفظ لمسلم: عليكم برخصة الله التي رخص لكم.
Qala an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir mwana wa Abdullah, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na babie. Qal, amesema Jabir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safar, Mtume alayhi salatu wassalam kipindi fulani alikuwa safarini. Faraa zihaman, mara akaona kikundi cha watu, watu wamejikusanya hivi. Wa rajulan qad dhullila alayhi, kwenye kile kikundi cha watu kuna mtu kazungukwa pale, katengenezewa kivuli kama vile anapepewa. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ma hadha, kuna nini hapa au ni nini hiki? Qalu, watu wakamjibu, saimun, huyu bwana amefunga. Bimaana kilichomfanya mpaka anguke aishiwe na nguvu, anapepewa, anatengenezewa kivuli, saumu imembana.
Na tukumbuke hapo walikuwa safarini. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, laysa min albirri as-sawmu au as-siyamu fi safar, si katika wema, si katika taa, si katika ukamilifu wa uchamungu kufunga ile hali mtu yuko safarini. Katika lafdhi ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, alaykum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, zitumieni rukhsa mlizopewa na Allah azza wa jalla. Bimaana Allah amemruhusu msafiri kuacha kufunga, tumieni rukhsa hizo. Ya nini kujiumiza mpaka ifike wakati mtu kazimia, anapepewa na yeye ni msafiri, alikuwa na uwezo wa kuacha kufunga lakini kaiacha rukhsa hiyo. Hadithi hizi takriban nne tulizozisoma zote zinaelezea masala ya kufunga watu wakiwa safarini, na kwa bakti hizi hadithi zote na maelekezo yote haya ya Mtume alayhi salatu wassalam yanaelezea safari ambazo Mtume yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam alishiriki. Ni safari ambazo Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alishiriki. Kwa hadithi hizi wanachuoni wamekhtalifiana kwenye mambo kadhaa. Taban ukiziangalia hadithi ni kama vile zinatoa tu maelekezo ya moja kwa moja, hizo ikhtilafu ni za nini? Lakini ikhtilafu mara nyingine zinakuja kwa mujibu wa uelewa. Kwa hiyo tutataja baadhi ya vipengele ambazo au ambavyo wanachuoni wamekhtalifiana na tutaje kauli yenye nguvu katika ikhtilafu hizo. Kipengele cha kwanza, wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na kufunga mchana wa Ramadhan kwa msafiri. Kwa maana wapo wanachuoni waliosema ikiwa tumeruhusiwa kufungua mchana wa Ramadhan tunapokuwa safarini, maana yake kufunga haifai, kufunga haifai. Kwa hiyo wao wanaona kwamba hii ruhusa ni azima, ni ruhusa, lakini ni ruhusa ambayo inamwajibikia msafiri aifanyie kazi. Na hawa wakasema msafiri atakayefunga funga yake si sahihi. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni, wakitajwa kadhalika baadhi ya masahaba kina Abu Huraira, Abdullah ibn Umar, na ndiyo madhehebu ya Adh-Dhahiriya. Adh-Dhahiriya ni katika madhehebu ya kifiqhi, na wao mara nyingi huyahukumu mambo kwa dhahiri ya dalili. Tutakuja kuona dalili zao ni zipi, lakini jumhuri ya wanachuoni wakiwemo al-aimma al-arba'a wanaona msafiri anaruhusiwa kufunga kama anavyoruhusiwa kufungua, tofauti na kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza wao wanaona msafiri alichonacho ni kuacha kufunga, bimaana ni kufungua, lakini jumhuri ya ahlul ilmi wanasema hapana, inafaa kwa msafiri kufunga kama inavyofaa kwake kufungua. Tayib, hili jopo la kwanza ambao wao wanasema msafiri mbele yake ni kufungua tu, miongoni mwa dalili walizozitumia ni maneno ya Allah azza wa jalla, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Wakasema hapa Allah kawagawa wafungaji makundi mawili. Kundi la kwanza ni yule mfungaji ambaye ni mkazi, mwezi umewadia, hayuko safarini wala si mgonjwa, huyu ni wajibu kwake kufunga. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeushuhudia mwezi afunge. Bimaana yule ambaye mwezi utawadia ile hali yupo si msafiri, basi ni wajibu kwake kufunga. Hili ni kundi la kwanza. Waman kana maridan au ala safarin, na yule ambaye atakuwa mgonjwa au safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, huyu basi alipe siku nyingine, bimaana asifunge. Kwa hiyo kama ambavyo mkazi ni wajibu kufunga kwa mujibu wa aya, kadhalika msafiri ni wajibu kuacha kufunga. Wameielewa hivyo aya. Lakini kadhalika wakastadili na baadhi ya hadithi, miongoni mwa hizo ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah ambayo anaipokea alimamu Muslim fi sahihi, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kharaja ama al-fath fi Ramadan, mwaka wa kwenda kukomboa mji wa Makka ambao ni mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya. Bwana Mtume safari yake ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan. Fasama hatta balagha kuraa al-ghamimi, Bwana Mtume akaamka na funga mpaka akafika sehemu ambayo inaitwa Kuraa al-Ghamim.
Fasama nnas, na watu pia wakawa wamefunga. Alipofika huko, thumma daa biqadahin min ma'in, akaitisha bakuli la maji au kikombe cha maji, bado mchana, bado kweupe. Farafa'ahu hatta nadhara an-nasu ilayhi, akainua ile glasi ya maji mpaka watu wakaona kwamba mtume kashikilia maji, hata kayafanyeje? Thumma sharib, kisha akanywa yale maji. Faqila lahu ba'da dhalika, baada ya hapo akaelezwa kwamba ya Rasulullah, inna ba'dha an-nas qad sam, kuna baadhi ya watu wamefunga. Yani ile kuyainua maji anakunywa mbele ya macho ya watu ni kama vile anawapa maelekezo, jamani, fungueni. Lakini baadhi ya watu hawakufungua. Akapewa taarifa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema ulaika al-usat, ulaika al-usat, hao ni waasi, hao ni waasi, bi maana wameasi maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakaitumia kwamba ikiwa mtume wale waliofunga amesema kuwa ni waasi, maana yake wanapokuwa msafiri hutakiwi kufunga. Aidha, ni miongoni mwa dalili walizozitumia ni hadithi ambayo tumetangulia kuisoma, ambayo kadhalika ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah, laysa min albirri sawmu au laysa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga mtu akiwa safarini. Hizi ni hoja zao, na ukiziangalia ni hoja ambazo kidogo mashallah kama vile zina mashiko. Jumhuri ya ahlul ilmi ambao wao wanasema hapana, kwa msafiri anaweza kufunga na anaweza kuacha kufunga, nao wakastadili na baadhi ya hadithi, na hadithi zao zina nguvu, ni madhubuti. Miongoni mwa hizo ni hadithi tuliyoanza nayo, hadithi ya Hamza ibn Amr al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, alipomuuliza Mtume, ya Rasulullah, mimi nasafiri, je, nifunge au nisifunge? Bwana Mtume akamwambia, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka kufunga funga, ukitaka usifunge. Lakini kadhalika hadithi iliyofuata na takriban hadithi zote katika mlango huu zinaonyesha kwamba mtu ana khiari, akitaka afunge na akitaka asifunge. Ikiwa hivyo ndivyo, hizi dalili zilizotumika na kundi la kwanza tunazijibu vipi au tunazitolea maelekezo gani? Dalili yao ya kwanza walioitumia ni aya, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Jibu jepesi ambalo linaweza kutolewa hapa ni kwamba aya hii aliteremshiwa nani? Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiye huyo huyo aliyetoa haya maelekezo, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Na kwenye uelewa wa Qur'ani tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mwenyewe aliyeteremshiwa Qur'an alielewa kwamba kuna khiari hiyo kwa msafiri, akitaka afunge, akitaka asifunge. Na kuhusiana na aya wakaisherehesha kwamba aya hii ili tuielewe ni lazima tukadirie maneno ili ilete maana sahihi. Wanakadiria nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin faaftara fa'iddatun min ayamin ukhra, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au msafiri akafungua, atatakiwa alipe hizo siku alizofungua siku nyingine. Bimaana asipofungua hakuna deni ambalo anadaiwa, anatakiwa aendelee na saumu. Na kuna majibu mengine mengi kuhusiana na aya hii, lakini hili moja linatosha. Miongoni mwa dalili walizozitumia hili kundi la kwanza, ulaika al-usat, ulaika al-usat. Wakasema jumhuri ahlul ilmi miongoni mwa majibu yao, kwanza wanasema hadhihi waqi'atu ain, hili ni tukio maalum. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baada ya kuona watu wanapata tabu, funga imekuwa nzito, akaona hawa awafungulishe kwa vitendo. Kwa hiyo wale ambao waliendelea kubaki kuwa wakaidi, na Mtume alikusudia pale watu wote wafungue baada ya kuona watu wana hali ngumu, akawafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo waliokaidi pale hakika walikuwa na haki ya kuitwa wakaidi. Na mara nyingine Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawafundisha watu kwa vitendo, na lengo ni kwamba watu wafanye. Mtakumbuka kwenye sulhul Hudaybiyah mwaka wa 6 min alhijrati an-nabawiyya, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotaka kufanya tahallul akiwa Hudaybia, aliwaelekeza masahaba kwamba aliyekuwa na kichinjwa chake akichinje hapa hapa. Masahaba wakawa wazito. Akaenda kwa Ummu Salama mkewe ambaye alisafiri naye, akamweleza kwamba naona watu wamekuwa wazito leo, sijui hata kuna nini, hawataki kuchinja, hawataki kunyoa. Ummu Salama akamwambia hapana, watu wamevurugwa, yani wanachokiona sicho walichokitarajia, tubadilishe namna ya kuwafikishia ujumbe. Tunafanyaje? Akamwambia wewe toka, mtafute kinyozi akunyoe, chukua ngamia wako chinja, wala usiseme na mtu. Kweli Mtume akatoka nje akamwita kinyozi, akamnyoa, akachukua mnyama wake akachinja. Masahaba wote wakafanya hivyo. Lakini pia jumhuri wanasema ulaika al-usat, hii itamuhusu yule ambaye kwenye safari anapata tabu, lakini bado kang'ang'ania tu na funga yake kwamba hata kufa nife nitakufa shahidi. Huyo sasa anaasi, kwa sababu tayari alisharuhusiwa kama anapata ugumu afungue. Kwa nini unang'ang'ania kufunga ili uonekane mcha Mungu mpenda kheri? Hapana. Kama hali inakuwa tete kiasi ya kwamba hujiwezi, kama huyu bwana aliyodondoka akawa anapepewa, sasa huku ni kwenda kujiangamiza. Na Qur'ani inatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka. Lakini kadhalika hadithi ya tatu walioitumia kundi la kwanza, laisa min albirri as-siyamu fi safar au as-sawmu fi safar, wakasema munasaba wenyewe Mtume kuyasema haya maneno uko wazi, ni yule mtu aliyefunga funga ikamshinda mpaka akadondoka. Kwa hiyo bwana Mtume akasema laisa min albirri as-siyamu fi safar, kuonyesha kwamba yule ambaye ni msafiri na funga inampa tabu kiasi hicho mpaka kukosa nguvu na mambo mengine kusimama, hakika huyu kwake si katika wema kuendelea na kufunga. Kwa hiyo kauli sahihi ni kauli ya jumhuri ulama kwamba msafiri ana ruhusa ya kufanya lile ambalo ni wepesi kwake yeye, akitaka kufunga afunge, lakini kama funga ina uzito anaruhusiwa kuacha kufunga. Tayib. Nukta ya pili, hawa jumhuri ambao tumeona kauli yao kuwa ndiyo kauli sahihi kwamba msafiri ana ruhusa ya kufunga na kuacha kufunga, wao wenyewe wakaja wakakhtalifiana kwenye nukta ya pili kwamba je, kilicho bora ni kipi? Sawa sawa, baada ya kuwa ruhusa ipo, lakini ma huwa al-afdal lilmusafir, kwa msafiri bora ni nini? Bimaana je, bora afunge au bora atumie ruhusa aache kufunga? Na takriban wana madhehebu matatu katika hili. Wako waliosema bora kufunga, wakatumia baadhi ya dalili. Wako waliosema bora kuacha kufunga kwa ajili ya kutumia ruhusa, lakini wapo waliosema bora ni kile chepesi kwa huyo msafiri. Bimaana kama kufunga kwake ni wepesi, bora kwake kufunga. Kama kufunga kwake ni taklif, ni uzito, kilicho bora kwake ni kuacha kufunga. Na hii kauli inayoangalia hali ya msafiri huenda ikawa ndiyo kauli sahihi zaidi kwa mujibu wa dalili. Ndio maana Bwana Mtume akatoa khiari, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Kwa hiyo msafiri yeye ndiye ambaye anaangalia uwezo wake. Ndio maana Bwana Mtume akasema ukitaka funga, ukitaka acha kufunga. Ni wewe mwenyewe unajipima, je, nina ubavu wa kufunga? Kama unao unafunga, na kama huna huo ubavu basi unafungua, na katika hali zote mbili utakuwa upo upande salama. Masala mengine ambayo wanayajadili wanachuoni, hiyo safari ambayo msafiri anaruhusiwa kuacha kufunga ni safari gani? Taban mjadala kama huu upo kadhalika kwenye ruhusa ya msafiri kupunguza swala na kukusanya swala. Ni safari gani au ni kilomita ngapi? Baadhi ya madhehebu na baadhi ya wanachuoni wameainisha kilomita. Mfano ukija kwenye madhehebu ya Imamu Shafi'i wanataja kwenye vitabu vyao vidogodogo vya kifikihi an yakuna safaruhu marhalataini, safari yake iwe ni marhala mbili. Marhala ni makadirio ya masafa ambayo takriban marhala mbili ni kama kilomita 80, labda Arusha Moshi. Kwa hiyo safari ya kuanzia urefu huo na kuendelea ndiyo safari ambayo msafiri anaruhusiwa kuacha kufunga, na ndiyo safari ambayo msafiri anaruhusiwa kukusanya na kupunguza sala.
Lakini kauli sahihi kama walivyotaja baadhi ya wanachuoni akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pamoja na wengine, wanasema chochote ambacho kinaitwa safari kwa mujibu wa mazoea ya watu ndiyo hiyo hiyo safari kwa mujibu wa sheria, kwa sababu safari zilikuwepo kabla ya kuteremshwa Qur'an, kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo safari kisheria ni ile inayoitwa safari kimazoea. Bimaana tuchukulie mfano, ukitoka hapa unaenda Usa. Usa kilomita ngapi Usa? 60, 32. Mumtaz. Unaenda Usa kilomita 32. Katika hali ya kawaida unaweza ukamwambia mtu nina safari hivi, unaenda wapi? Naenda Usa. Atakuona hauko serious. Usa tunasema tunaenda Usa. Kwa hiyo bado hatuiiti safari katika hali ya kawaida. Lakini ukimwambia mtu bana nasafiri wapi? Himo, angalau inaonekana safari. Nasafiri wapi? Same, safari. Nasafiri wapi? Singida. Hiyo kweli, hiyo ni safari. Kwa hiyo akasema ahlul ilmi, na huenda hii ikawa ndiyo kauli sahihi, kwamba safari ambayo msafiri anaruhusiwa kufungua ni ile safari kwa mujibu wa mazoea ya watu na ada za watu. Nukta nyingine hapa inakuja, je, aina ya safari nayo inamata kwenye hili? Bimaana kama tulivyoashiria hapo awali, vyombo vya usafiri hivi sasa viko tofauti tofauti, labda kuna ndege, kuna meli, kuna magari, kuna treni, na inakuja sasa Tanzania standard gauge, treni ya mwendo kasi. Je, ruhusa hii ya kufungua inamuhusu anayesafiri kwa ndege kama inavyomuhusu anayesafiri kwa basi? Maana ukitoka hapa na basi labda kwenda Dar es Salaam, ukitoka saa 12 utaingia saa 10. Ukitoka hapa hapa kwa ndege, huu uwanja wa Arusha hapa nyuma, kwenda Dar es Salaam inawezekana ndani ya saa 1 ukawa tayari umeshafika Dar es Salaam. Dar es Salaam ni hiyo hiyo, wa chini katumia masaa 10, wa juu katumia saa 1. Sasa hawa wawili wote kweli wanaruhusiwa kufungua? Mbona huyu mmoja safari yake nyepesi kuliko huyu mwingine? Almuhimu hawa wote ni wasafiri na wanaingia kwenye maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka funga, ukitaka fungua. Hatuwezi kumkataza anayesafiri kwa ndege kwamba wewe safari yako mbona luxury, safari yako ya starehe tu, hata wingi vumbi, utatoka mjini na taxi. Mara pia kama unasafiri kwa ndege ukichukua toyo uende hapo Kisongo watakushangaa. Ukifika kwenye gate watakuuliza unaenda wapi? Ukisema na flight ya saa 8, wapi tiketi? Utachukua tiketi, kitambulisho, waangalie kitambulisho, ndo wewe. Maki haamini kwamba unaweza ukaja na toyo alafu unaenda kupanda ndege. Lakini ukija na taxi, wapi mzee? Na flight ya saa 8, safari njema. Kwa hiyo hatuwezi kumuondoa kwenye hii ruhusa msafiri anayesafiri kwa ndege eti safari yake ni safari ya kustarehe. Hapana. Kwenye sheria huyu anatambulika kuwa ni msafiri. Akitaka kufungua anafungua, akitaka kufunga anafunga. Katika hadithi hii ya mwisho, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, tunajifunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni jawazu siyam fi safar wa jawazu al-akhdhi birrukhsati bil fitr. Inafaa kufunga safarini kama ambavyo inafaa kuchukua ruhusa ya kuacha kufunga. Hadithi ya Jabir tunaikusudia, laysa min albirri as-sawmu fi safar. Aidan miongoni mwa faida kwenye hadithi hii, anna siyama fi safar laysa birran wa inma yujzi'u wa yusqitu alwajib. Wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba kufunga safarini si katika wema, lakini ni ile funga ya kujikalifisha ile hali huwezi au unapata uzito. Hizi ni baadhi ya faida ambazo wanazitaja ahlul ilmi katika mlango huu. Taban tumalizie na hadithi ya mwisho katika hadithi zinazozungumzia ruhusa kwa msafiri. Naam.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فمنا الصائم ومنا المفطر. قال: فنزلنا منزلا في يوم حار وأكثرنا ظلا صاحب الكساء، ومنا من يتقي الشمس بيده. قال: فسقط الصوم وقام المفطرون، وضربوا
Barakallahu fik. Alhadithu alladhi nakhtimu bihi majlisana hadha, hadithi ambayo tunahitimisha nayo majlisi yetu ya leo, na ni hadithi pia ambayo inahitimisha masala ya funga safarini. Kuna hadithi nyingine zinakuja chini ya mlango huu, lakini zinazungumzia vipengele tofauti. Ndio maana al-Imam al-Maqdisi hadithi hizi ameziweka chini ya mlango unaosema babu saum fi safari wa ghairihi. Hadithi ya mwisho kwa leo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, amesema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safar, tulikuwa safarini na Mtume alayhi salatu wassalam. Faminna as-saim wa minna al-muftir, baadhi yetu wakawa wamefunga na wengine wamefungua. Qala fanazalna manzilan fi yawmin har, tukashuka sehemu ili kupumzika, na ilikuwa ni siku ya jua kali sana. Wa aktharuna dhillan sahibu alkisa, na kwa yule ambaye alikuwa labda na kivuli kikubwa ni yule aliyekuwa na nguo, ataiweka juu yake au ataitundika juu ya mti apate kivuli hapo chini. Huyu ndiye aliyekuwa na kivuli kikubwa. Faminna man yattaqi shamsa biyadihi, lakini walikuwepo miongoni mwetu wanaojizuia na jua kwa mikono yao. Qala fasaqata suwam, mpaka ikafika wakati wale waliokuwa wamefunga, jinsi jua lilivyokuwa kali, fasaqatu. Qala ba'd ash-shurah as-suqut huna bi ma'na al-julus, sio ile kuanguka mpaka kushindwa. Fasaqata as-suwam ay fajalasa as-suwam, wale wafungaji wakakaa, wakawa hawawezi kufanya lolote, hawana nguvu, glucose imeshuka. Qala waqama al-muftiruna, lakini wale waliokuwa wamefungua mashallah wakasimama kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo qiyamu hapa ni qiyamu kwa maana alqiyamu bil a'mal, sio kusimama kusimama wima, hapana. Wasuqutu maanahu aljulus wa tarku al-amal. Fasaqata as-suwam fajalasu wa lam yushariku fi al-a'mal. Wa qama al-muftiruna, qama al-muftiruna bil a'mal, wale waliokuwa wamefungua walikuwa na nguvu, wakapata fursa ya kufanya kazi mbalimbali. Fadharabu al-abniya, wakajenga mahema. Wasaqau arrikaba, wakawanywisha maji wanyama waliokuwa nao. Waliofungua wanafanya kazi, waliofunga wamekaa kitako, hawajiwezi, hawana nguvu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwisho bwana mtume akasema, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, leo hakika wale waliokuwa wamefungua wameondoka na malipo makubwa, wameondoka na ujira mkubwa. Hii hadithi inatuongezea fikhi katika yale tuliyoyasema. Mara nyingi msafiri anahitaji kujihudumia baadhi ya vitu kwa mujibu wa safari husika. Sasa kama unasafiri kiasi ya kwamba lau utafunga utashindwa kujihudumia baadhi ya huduma, wewe kwako kilicho bora ni kuacha kufunga. Yaani umefunga, lakini hata ikifika wakati watu wanashuka gari wanaenda kuchimba dawa, hujiwezi, yani unataka ushushwe, fungua. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akasema hapa, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, leo waliofungua hakika wameondoka na ujira mkubwa. Na katika yaliyowasababishia kupata ujira mkubwa ni pamoja na kuwahudumia wenzao, maana waliokuwa wamekaa au waliokuwa wamefunga walikaa tu, na hawa waliofungua walipata fursa ya kuwahudumia wale waliokuwa wamekaa, ikawa ni sababu ya wao kupata ujira mkubwa. Tuhitimishe na baadhi ya faida zilizopo kwenye hadithi hii. Miongoni mwa zile zinazotajwa ni jawazu al-iftar was-siyam fi safar, na hili tumeeleza takriban kwenye hadithi zote, kufaa kufunga na kufungua kwa yule ambaye ni msafiri. Lakini kadhalika hadithi hii ya Anas ibn Malik inatuelezea ma kana alayhi sahaba min riqqati al-hali fi dunya, yani hali ya kawaida mno waliokuwa nayo masahaba. Yani imagine wamesafiri, eti mwenye kivuli kikubwa ni yule ambaye alitundika labda shuka yake au nguo yake hapo akapata kivuli. Yani inaonekana maisha yao yalikuwa ni maisha ya kawaida mno. Leo watu wanasafiri, wana magari makubwa makubwa, full AC, mashaallah, jua liwe kali litakavyokuwa wala haliwahusu. Lakini masahaba hawakuwa na uwezo huo. Usafiri wao ilikuwa ni farasi, ngamia. Hivi AC ya ngamia inawashiwa wapi? AC ya farasi inawashiwa wapi? Haipo.
Kwa hiyo hali zao katika maisha ya dunia zilikuwa ni hali za kawaida, lakini katika maisha ya imani zilikuwa ni hali za kustaajabisha katika ubora na uzuri. Sisi leo tunazipamba dunia zetu, tunazibomoa akhira zetu. Wenzetu walikuwa hawajali na dunia, wanachojali ni kuzitengeneza akhira zao. Aidha, miongoni mwa faida tunazozipata ni fadlu khidmati alikhwani wal ahli, fadhila na ubora wa kuwahudumia watu, sawaan mko safarini au mko katika hali ya kawaida. Faida ya nne, anna alfitra fi safari afdal la siyama idha iqtarana bidhalika maslaha min at-taqawi ala al-a'da'i wa nahwi. Kufungua kwa msafiri ni bora pale anapokuwa anahitajia nguvu katika safari yake. Hii ilikuwa ni vita au ilikuwa ni safari ya vitani, na ziko baadhi ya hadithi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwaelekeza masahaba kwamba jamani, kesho tunaamkia vita, kwa hiyo kesho msifunge. Maana yake safari yako kama inahitajia nguvu na unajua ukifunga nguvu hizo hutakuwa nazo, acha kufunga, na hapo kuacha kufunga kwako itakuwa bora zaidi. Faida ya tano ambayo tunahitimisha nayo, hathu lislami ala al-amali wa tarki al-kasal. Uislamu unahimiza juu ya kufanya kazi na kuacha uvivu. Uislamu ni dini ya kazi, sio dini ya uvivu. Ndio maana Bwana Mtume akawapa kongole hawa ambao walifanya kazi na kuwahudumia wenzao. Dhahaba almuftiruna alyawma bilajri, leo waliofungua wameondoka na malipo makubwa. Kilichofanya wapate malipo makubwa si kufungua tu, ni pamoja na kufanya kazi ambazo maslahi yake yalikuwa yanarudi kwa hawa wengine waliokuwa wamefunga. Kwa hii inaonyesha umuhimu wa kufanya kazi katika Uislamu na ubaya wa uvivu na kuzembea. Hakika yani, mara nyingine wasiokuwa sisi au hata sisi tunajitafsiri kwamba Waislamu ni watu wavivu, sio watu wa kufanya kazi. Wao ni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hapana, Muislamu ni mtu wa ibada, ni mtu wa kazi. Na katika Uislamu kazi pia ni nini? Kazi pia ni ibada. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amehimiza mara nyingi, la an yahtatiba ahadukum khairun lahu min an yasala an-nas, mpaka akataja kazi za kawaida kawaida. Kwanza mmoja wenu kufanya kazi ya kuchanja kuni akauza ni bora kuliko kuwaomba watu. Akasema pia alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu wenye kutoa ni bora kuliko mkono wa chini unaopokea. Bimaana anahimiza watu wafanye kazi mpaka wapate uwezo wa kutoa sadaka na kuwasaidia wale wasiojiweza. Kwa hiyo Uislamu si dini inayofundisha ulele mama. Uislamu ni dini inayofundisha kuchapa kazi. Ndiyo maana hadithi hizi tumeziona zinaelezea safari za Mtume alayhi salatu wassalam, kuonyesha Bwana Mtume mwenyewe alikuwa mchakarikaji, lakini zaidi ya hapo ni safari tunazoelezewa alizosafiri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na baadhi yetu nasalullah salam, inapofika Ramadhani inakuwa ndio mwezi wa kulala, hakuna kazi yoyote inayofanywa. Hapana, Bwana Mtume kapigana vita ndani ya Ramadhani, kasafiri safari ngumu ndani ya Ramadhani, masahaba walifanya kazi nzito ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo dini ya Uislamu ni dini ambayo inahimiza kazi na inahimiza watu kujituma, kukaa lele mama na kukataa kazi. Haya si maelekezo ya Uislamu, ni umwinyi wa baadhi ya watu na ubwenyenye wa baadhi ya watu, ubwenyenye na umwinyi ambao ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo hapa tumefikia tamati, japo tumevuta muda kidogo, inawezekana tofauti na kawaida. Ilikuwa lengo ni kuzipata hizi hadithi ambazo zinazungumzia masala ya safari kwa ujumla. Kesho insha Allah taala tutaendelea kuanzia tulipoishia leo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.